Bwana, mambo vipi?
Safi.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante sana ndugu.
Bwana, leo clean sheet ya kwanza ya msimu, mechi ilivyoanza na ilivyoisha, utofauti ulikuwa nini?
Tofauti ulikuwa ni mkubwa kwa sababu tulianza tukiwa chini, lakini tunachoshukuru tuliweza ku maintain at least kuweza kupata magoli, lakini sisi kama defense kuweza kufanya vizuri tusiweze kuruhusu goli lolote.
Mashabiki wategemee nini msimu huu?
Kikubwa tegemee mazuri kwa sababu ndo mechi ya kwanza ya msimu. Kwa hiyo sisi tunaahidi mambo mazuri tu.
Mnavyokuwa mabeki, clean sheet kwenye mchezo wenu wa kwanza wa msimu, huwa ina maana gani kwenu?
Hiyo ni muhimu sana kwa sababu sisi kazi yetu ni kuzuia timu isiruhusu magoli, au sio? Hilo ni jukumu la kwanza kama mabeki, umeona. Alafu kazi nyingine tunawachia mafuadi wetu, na ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji iko vizuri. Kwa hiyo kama wao wanaweza kufanya vizuri na kuweza kupata magoli huko mbele. Sasa sisi ni jukumu letu kuhakikisha haturuhusu goli golini kwetu, na hiyo inatupa confidence kama mabeki kuelekea katika michezo mingine, kwa sababu ukikutana na timu ambayo hairuhusu magoli sana inakuwa uhakika tayari unakuwepo wa kupata point. Alafu swala lingine la kushambulia tunawaachia washambuliaji. Kwa hiyo wakifanya kazi yao, sisi pia lazima tufanye kazi yetu.
Huwa wakipandaga wao maana kushambuliaga sana ili tusivuje huku nyuma. Huwa unafanya kazi gani hasa kwa mabeki wako pembeni?
Kikubwa ni kukava nafasi yake. Uzuri Israh nimeanza kucheza naye sio leo wala jana, kwamba ni kitambo, kwa hiyo tayari tushazoeana na najua ubora wake. Kwa hiyo unapoona amesogea basi aidha mimi ni cover au namba 6 yetu anakava upande wake. Kwa hiyo ni mawasiliano tu katika timu na kujipanga vizuri.
Mashabiki wako nahodha?
Kikubwa kwanza tunawashukuru kwa sababu wameendelea kutupa support na tunawaahidi mazuri katika msimu huu. Tunaenda kujipanga na tunachoamini katika michezo inayokuja tutafanya vizuri. Tunawaomba waendelee kutusupport.